Baada tu ya msanii Diana B ama Diana Marua na Bahati kuweza kuannounce kwamba watakuwa wanafanya wedding hivi karibuni, statement ambayo pia mashabiki zao ama mafans wao walikuwa wamengoja tu kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu wedding ya kwao ilikuwa iweze kufanyika late last year mwezi wa sita, lakini tu waliweza kuipostpone baada tu ya kuweza Diana Bahati kuweza kusema hawayuko ready kufanya harusi kabisa, lakini Bahati mwenyewe alisema kwamba yuko ready, lakini that time Diana Marua hakuwa ready kabisa, kitu ambacho pia kiliweza kufanya wakaweza kupostpone harusi yao that time. Lakini hapo jana waliweza kuannounce kwamba tayari wameanza kupatiana invitation cards za harusi ya kwao, ambao pia ameweza kusema tu baadhi ya watu ambao wataweza kufika pale itakuwemo Diamond Platnumz na pia bibi mama wa kwake ambaye pia anajulikana sana kama Mama Mweni, ambaye pia leo asubuhi katika Insta stories za kwake inaonekana tu ameweza kureject invitation ya hiyo wedding, akisema tu ya kwamba ama ameandika katika Insta story ya kwamba hiyo wedding siwezi fika kabisa, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliweza kutoa reaction baada tu ya msanii Bahati kuweza kumtaja ex wa kwake Mama Mweni, ambaye pia hivi siku za karibuni wameweza kuwa close kabisa ma watu wa karibu, kwa sababu msanii Bahati hivi majuzi tuliweza kuona aliweza kumsupport katika biashara ya kwake ambayo pia alikuwa anaifungua hivi majuzi na kuweza kuchangia pesa kadhaa, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi walikuwa wanasema tu ya kwamba huenda Bahati anataka kuwa na wake wawili, lakini kitu ambacho pia msanii Bahati aliweza kureject akisema tu ya kwamba mke wake ni mmoja ambaye pia watu wengi tu wanamjua kama Diana Bahati, na ni issue ambao pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kutoa reactions za kwao wakingoja tu harusi ya msanii Bahati pamoja na Diana, kwa sababu ni harusi ambao watu wamengoja almost 8 years mpaka sasa hivi haijaweza kufanyika. Wamekuwa wakisema kila mwaka wataifanya, lakini hatuoni wakifanya kabisa, na hii mwaka iko karibu kuenda kuisha, na waliweza kusema tu ya kwamba watakuwa wanaifanya karibu Disemba hivi, lakini ni issue ambao pia tutakuwa tunangoja waifanya, kwa sababu most of the time wanatafuta kiki na issue nzima ya harusi, wanakuja wanatrend, wana launch kitu nyingine tofauti mbali na harusi, kitu ambacho pia kinafanya mafans wa kwake kwao wanakasirika na kuendelea tu kungoja harusi ya msanii Bahati na Diana, kwa sababu aliweza kusema tu ya kwamba harusi yao itaweza kushinda ile ya Jux ambao pia waliweza kuifanya, kwa sababu yao itakuwa tu na ya siku 10, kwa sababu ya Jux pamoja na Priscy kule Nigeria waliweza kuifanya Nigeria pamoja na Tanzania, lakini hao wanasema ya kwao itakuwa na celebration ya siku 10, kitu ambacho pia itakuwa most expensive wedding ambao pia ikiwahi kuweza kufanyika East Africa. Ni issue ambayo tutakuwa tunafuatilia pale katika social media kuweza kujua itakuwa siku gani, kwa sababu wameweza kupromise mafans wao ni karibu ni mwaka kabla iweze kuisha. Katika Udaku 254 acholee kupatia story ambazo zina trend mitandaoni na make sure.
Baby wa baby.
Now
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and.
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.